Habari za wakati huu. Kikubwa zaidi ambacho tutakwenda kukizungumza hapa, kwanza mbeleni naye makamu mwenyekiti wa club atazungumza hapa, Mr. George, maendeleo ya club na mikakati ya club kwanza kabla ya kuelekea katika mchezo wa Simba, lakini pia mwenendo wa club mpaka hapa tulipofikia kwenye nafasi ya 4 ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tunayo mipango, tunayo mikakati kama club. Kwa hiyo ni vyema pia wanahabari mkaifahamu kidogo, halafu tutarejea kwenye mchezo wetu wa Simba. Kwa hiyo mimi kabla sijazungumza baadhi ya mambo ambayo yataambatana na mchezo huo wa siku ya Jumapili, nimkaribishe makamu mwenyekiti wa club Mr. George, karibu sana. Zungumze na waandishi wa habari, watapata nafasi walau kama kuna jambo watataka kulifahamu tofauti na yale ambayo utakuwa umeyazungumza hapa, watakuwa wana nafasi hiyo. Karibu sana.
Na asante. Habari za mchana ndugu zangu. Kwanza cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutukutanisha leo tukiwa salama, ambapo ishu kubwa ni kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma juu ya maandalizi ya mechi yetu na Simba tarehe 22. Kwa kikubwa tunataka watu wa kanda ya Ziwa, wa mikoa ya Mwanza, Geita, Kagera, Musoma, Tabora, Shinyanga, Simiyu na wote wa maeneo ya jirani waweze kujitokeza kwa wingi, kwa sababu wanasema hii ni mechi kubwa. Geita ni timu inayoonyesha kujitahidi na kufanya vizuri, lakini tunaweza kucheza pia na timu kubwa, timu ya Simba. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mzuri. Kwa nipende kuchukua fursa hii kuweza kuwakaribisha wote sana wajitokeze kwa wingi kuisupport timu, kuweza kuangalia, kuja kuona burudani bora kutoka kwa wana Geita Gold. Lakini pamoja na hayo, watu wanataka kufahamu pia maendeleo machache kuhusiana na mwenendo wa timu. Kwa kikubwa tuliweza kucheza mechi yetu namba ya kwanza, tumeweza kusafiri salama, tumekuja na kikosi cha wachezaji 26 ambao tumefika toka juzi na tumeshaanza maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu. Kwa kama mnavyoona, mmeweza kuona timu ikiweza kutrain, kwa benchi la ufundi linaweza kupata nafasi ya kujipanga, kurekebisha makosa na kuweka mbinu kwa ajili ya kuona namna gani tunaweza kufanya vizuri katika mechi yetu hii inayokuja. Kwa hiyo waweze kufahamu wachezaji wao wote wako salama, hatuna injury kwa sasa, watu wako salama, kwa watarajie kuwaona vijana watakaopata nafasi wakipambana. Kwa kikubwa kwenye maandalizi ya mchezo ni hayo. Kwa hiyo kikubwa tunachokifanya kwa sasa, vijana tumewaweka kwenye kambi maalum, wanakaa kwenye kambi maalum ambapo wanapata nafasi ya kuwa na utulivu zaidi. Maana tuliona tusifikie kwetu Geita, lakini tuje moja kwa moja kwenye eneo la mchezo. Kwa tuko Mwanza hapa kwenye kambi maalum kwa ajili ya kuweza kupata utulivu na kuweza kupata nafasi ya muda mwingi wa kupumzika pamoja na kufanya mazoezi. Kwa hiyo tumeweka utofauti huo kidogo. Kwa hiyo na tumepokelewa vizuri na watu wa Mwanza, tunaishi nao vizuri, wanatusupport kuelekea maandalizi ya mchezo wetu. Tulijiwekea malengo tuweze kumaliza ndani ya top 5. Kwa hiyo hatukuanza vizuri, tulianza kwa kusuasua kidogo, tukaweza kufanya mabadiliko, lakini ilitokana pia na tuweza kusajili wachezaji wapya wengi walikosa muunganiko. Kwa baadaye timu ilivyozidi kukaa pamoja, kuweza kurekebisha makosa, tukaanza kufanya vizuri. Kwa hiyo tulikuwa na malengo ya kumaliza ndani ya top 5, lakini mpaka sasa kwenye mzunguko huu tuliopo tuko ndani ya top 4. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo na tutajitahidi tuendelee kubaki ndani ya malengo yetu hayo, tumalize ndani ya top 5.
Wanahabari wanapokutana na viongozi kulikuwa kuna baadhi ya.
Sasa hiyo imekaa kiufundi zaidi, ambapo utakapomaliza msimu lazima utafanya tathmini ya kiufundi. Kwa hiyo utaona namna ya kufanya kama kuongeza gaps, lakini pia mchezaji ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi sehemu yoyote. Wapo ambao watakuwa wameweza kuondoka, lakini sisi tunatamani tuendelee kubaki na kikosi chetu, na kwenye marekebisho kidogo ndipo ambapo tutaweza kuongeza watu wa kuweza kuja kutusaidia. Kwa kikubwa tusubiri mpaka mwisho wa msimu tuone, lakini Kikosi chetu tunakiamini, wachezaji wote ni wazuri na wengi wataendelea kubaki kuitumikia Geita.
Kuachilia mbali Geita kufanya vizuri, George sasa hivi ni mwenye.
Amechimbukia Geita toka tukiwa daraja la kwanza, aliweza kufanya kazi nzuri, akatoka akaenda polisi, akatoka polisi akarudi tena nyumbani. Kwa hiyo sisi cha kwanza tunacho focus kwanza tumalize ligi, hayo mambo mengine yatajulikana.
Mchezo wa kwanza na Yanga hapa, mashabiki wenu huko Geita walipiga kelele wakisema mmeuza mechi kwa Yanga, mmeamua kupeleka mchezo Mwanza.
Tutatumia uwanja wetu wa nyumbani ambao kwa sasa imeshafikia hatua nzuri. Kwa hiyo ujenzi wa jukwaa kuu almost unakaribia kukamilika, lakini maandalizi kwa ajili ya kuweka pitch yapo kwenye hatua za mwisho. Kwa hiyo kwenye kipindi hichi ligi inapoelekea kuisha mpaka pre-season mpaka ligi itakapoanza, tuna imani kwamba uwanja huo utatumika. Kwa hiyo burudani hii pia wanageita wataipata.
Mimi ningependa kuzungumza kwenye utaratibu wa namna gani mchezo huo wa Simba tutakwenda kucheza siku ya Jumapili saa 10 kamili jioni. Kwanza tunaendelea kukumbusha mashabiki kwamba huu ni mchezo wetu wa nyumbani. Ni home match. Kama ni home match, maana yake sisi tuna kila sababu ya kufanya maandalizi yote kama mchezo wa nyumbani, kama ambavyo huwa tunakuwa Nyankumbu pale. Viingilio vya mchezo vimeainishwa tayari, ni VIP A ni shilingi 20,000, VIP B ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Na kushirikiana na chama cha soka mkoa wa Mwanza ambao kwetu sisi ndio wenyeji, wametupokea. Hii ni mchezo wa pili wa Yanga, walitupokea, huu pia wametupokea. Tunashirikiana nao kwa uzuri kuona ni kwa namna gani tutaongeza idadi kubwa ya vituo vya kukatia hizi ticket ili mashabiki waingie kwa wingi. Kama club tulifanya tathmini ya mchezo uliopita dhidi ya Young Africans, tukaona namna ambavyo pia mashabiki walipata shida kwenye kuingia uwanjani. Kwa hiyo tumerekebisha hayo matatizo na hayo mapungufu ambayo yalionekana, ikiwa ni pamoja na mimi tutakutana na watu wetu wanaoshughulika na masuala ya kadi ili turekebishe baadhi ya maeneo. Kwa mashabiki tunaamini watakuwa wengi, watakuwa wa kutosha sana kuja kutizama mchezo huu mkubwa wa Geita Gold dhidi ya Simba. Sio Simba na Geita Gold, ni Geita Gold dhidi ya Simba. Maana yake ni nini? Maana yake taratibu zitakuwa kama ambavyo zimeelekezwa katika baadhi ya vituo na namna ambavyo klabu inaelekeza kukata hizo tiketi. Tiketi zimeanza kuuzwa kwenye mifumo, yani kwenye mitandao ya simu. Kwa wale ambao tayari wana simu wanaweza kuendelea kununua hizi tiketi ili kupunguza uwezekano wa kuongeza foleni kubwa siku ya mchezo, siku ya Jumapili. Lakini kubwa zaidi ni kuwatoa hofu mashabiki wa Geita wote. Baraka zao tumezipokea huko waliko, wameahidi watakuja kwa wingi sana hapa pia na sehemu zote. Huu ni mchezo mkubwa, tuko katika nafasi ya 4. Tunataka kuondoka hapo tuendelee kufanya vizuri. Ukizungumza na technical bench wanasema hatutaki kuwapa pressure wachezaji kwa kuwaambia wanataka kusogea zaidi ya nafasi ambayo waliopo kwa sasa, ila sisi tutashinda kila mchezo ambao tutakutana nao. Huu mchezo wa Simba tumewekea hesabu ya kushinda, wala hatujaweka hesabu ya kudondosha alama tatu wala alama moja. Mchezo wa kwanza Dar es Salaam pale, sijui walipataje ule ushindi kwanza, sielewi. Sisi tunajua tulipata sare pale. Goli lile waliokataa wanajua walikataa kwenye mazingira gani. Sasa wakati huu Jumapili hawatapata nafasi tena hiyo wala ya kukataa lile goli. Tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Technical wanasema wako tayari, viongozi pia tuko tayari kuhakikisha kwamba mchezo huu unakuwa salama na unafanyika vizuri. Lakini habari nzuri, Geita Gold wachezaji wote wako timamu. Hiyo ni habari nzuri. Habari mbaya kabisa kwa mashabiki wa Simba kwamba George Mpole ni mzima na anaendelea vizuri. Asanteni.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, Tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, wow.